Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Awalu ma nastaftahu almaqal bidhikri alhamdi rabbina taala, walhamdulillahi ala ma an'ama hamdan bihi yajilu anil qalbi al'ama, thumma salatu ba'du wassalamu ala nabiyyi dinihi alislam Muhammad khatami rusuli rabbi wa ala alihi wa ashabihi wa nahnu ma'ahum wa fihim birahmatillahi ta'ala ila yaumi liqa'illah. Al-awwalu bila bidaya wal akhiru bila nihaya, la ilaha illa Allah wahda la sharika la. Baada ya kumshukuru Allah na kuzitaka rehma na amani ziende kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama ada sisi kazi yetu ni kumtii Allah na mtume wake, lakini kwa mara nyingi tunamswalia sana Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwani katika kumswalia mtume ndiyo kunapatikana khairi nyingi hapa duniani na kesho akhera. Ndugu zangu Waislamu, leo tumekutana tena asubuhi ili tupate kukumbushana, na ukumbusho ni ule ambao utamfaa muumini mwenye kukumbushwa. Na leo nilapendelea kuzungumzia kwa nini dua zetu hazijibiwi. Tunaomba sana, tuna vituo vingi vya dua. Kuna mtu unakutana naye na kueleza mimi na mwaka wa 10 naomba dua lakini sipate majibu. Lakini na umuhimu wa dua ni upi? Dua ziliwasaidia watu gani ambao walitutangulia? Maana dua watu wengi wanapuuza. Tutaanza kuelezea kwa nini dua zetu hazijibiwi. Na kuna watu ambao waliishi kabla yetu, binadamu walimuomba Allah, wengine wao waliomba hapo hapo wakajibiwa, na wengine waliomba wakacheleweshewa. Lakini sisi tunaomba hatujibiwe kabisa. Nini shida? Unaposema masala ya dua leo ndiyo masala ambayo yanaongozwa kudharauliwa na baadhi ya Waislamu. Kuna Muislamu ukimweleza bwana, kaa hapo nikufanyie dua, wala utatoa sadaka kidogo baada ya mimi kukusomea dua, na akakaa chini kisha ukamsomea ile dua. Baada ya kumsomea dua labda dakika 2, anakueleza shekhe, mbona hii dua ni kidogo kweli, nitapona kweli? Dua dakika 2 kweli? Anaona kama ile dua haiwezekani. Yeye amezoea kwenda sehemu amezungukwa na minyanga, amezungukwa na mahirizi, basi vile akifanyiwa yale mambo yale ya kishirikina ndio anasema naam, hii sasa hii ndio dawa. La, dua msingi wake ni Qur'ani. Msingi wa dua ni Qur'ani. Tukielezwa kwamba man lam yashfihi alqur'ana fala shifahu Allah, wa man lam yakfihi fala kafahu Allah. Man lam yashfihi alqur'ana, yeyote ambaye hatakubali ya kwamba Qur'ani ni shifa, ni tiba, ni ponyo, basi aelewe ya kwamba Mwenyezi Mungu hawezi kumponyesha maradhi yake. Kama wewe hautakubali kwamba hii Qur'ani hii ndo dua hiyo, hii Qur'ani kwamba ni ponyo, basi elewa Mwenyezi Mungu hawezi kukuponya maradhi yako. Waman lam yakfihi fala kafahu Allah, na yeyote ambaye hatatoshelezwa, hatatosheka na Qur'ani, aelewe pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi kumtosheleza. Iwe vipi, iwe vipi, midhali hatosheki na Qur'ani, bado anakwenda kufanya mambo yake ya kishirikina, kwenda kwa waganga washirikina. Maana uganga katika Uislamu sio makosa, bali uzingatie sheria katika sunna, katika Qur'ani na sunna. Lakini ikiwa ni uganga ambao utaenda nje ya Qur'ani na Sunna, maana nabii hakuna ambacho hakutuachia, katuachia kila kitu. Hadithi kitueleza kwamba taraktu fikum amraini ma in tamassaktum bihima lan tadhilu ba'dahu kitabullah wa sunnati rasulillah. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatueleza taraktu fikum amraini, Nimekuachieni mambo mawili, ma intamasaktum bihima, lau mutakaposhikamana nayo hayo mambo mawili ambayo nakuachieni, lan tadhilu baadahu, hamutapotea baada yangu. Ni mambo gani hayo? Kitabullah, nimekuachieni Qur'ani, kitabu cha Mwenyezi Mungu, wa sunnati rasulillah, na nimekuachieni muongozo wangu mimi mtume, suna zangu. Wallahi mukikamatana na hayo mambo mawili kwa magego mawili, hamutapotea baada yangu. Kwa hiyo ikiwa ni tiba lazima izingatie misingi ya Qur'ani na Sunna. Tiba ambayo itakuwa ni nje ya Qur'ani na Sunna au nje ya zile tunaita masadirul ahkami, zile yale machimbuko manne ya kujua hukumu za Mwenyezi Mungu, maana ni machimbuko manne. Kitabu, chimbuko la kwanza ni Qur'ani na Sunna, hizi tunaita masdaraini, ni masdari mbili. Alafu kuna al-ijma, makubaliano ya wana wa chuoni, kama Allah anatueleza waman yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu huda wa yattabi'u ghayra sabili almu'minin. Hii ni masdari ya tatu, na ya nne ni al-qiyas. Kama tiba haitaenda huku, tiba hiyo ni batil, haitakubaliwa mbele ya Mwenyezi Mungu wala mbele ya Nabii Muhammad, kwa sababu haikuzingatia misingi ya Qur'ani na Sunna. Misingi ya Qur'an na Sunna ndio inatufanya sisi tuisasa. Kuna watu ambao ukiwaambia kaa hapo nikusomee dua utapona kwa idhini ya Allah, anakueleza bwana, dua nimesomewa sana. Anaanza kukuhesabia, ustazi fulani amenisomea sijapona, fulani ananisomea sijapona. Yule ustazi atakuwa na gundu, dua zake hazijibiwe. Watu hawaelewi ya kwamba ili dua ijibiwe, mtu wa kwanza atakayepelekea dua ijibiwe haraka ni wewe ambaye umekuja kwa ajili ya kuombewa dua. Na kuna wengineo wanatueleza kwamba oh, habari za kuombeana dua hazifai, ni haramu, kila mtu ajiombee dua peke yake. La, haitakuwa hivyo. Mtu anaweza akamuombea mwenzake dua. Hata Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Saidina Umar alikwenda kwa Nabii akamweleza, ya Rasulullah, nimekuja hapa kukutaka idhni, nataka niende Maka kufanyiza umra. Nyakati hizo walikuwa wako katika mji wa Madina. Sasa anamweleza Nabii, nataka niende Maka kufanyiza umra. Na Saidina Umar anamweleza Nabii Muhammad kwamba nataka niende Maka kwa ajili ya umra. Nabii akamweleza, la tansana ya ukhayya min duaika, usitusahau sisi ambao tumebaki huku na mimi nikiwemo katika dua zako. Manake ukijiombea dua utuombee na sisi katika dua zako, usisahau. Kuombeana dua inajuzu. Sasa unapoenda kwa shekhe akuombee dua, wewe ndiye unatakiwa uwe mtu wa mwanzo kupelekea ile dua yako iende. Watu wengi wanadhani kwamba ikiwa umekuja kwa ustadhi akuombee dua, basi lazima yule ustadhi matendo yake ndio yatapelekea kwanza ile dua yako ya kweli. La, kabla ya matendo ya ustadhi, kabla ya hali ya ustadhi kuwa ndio ya kwanza yani hali yake atakavyokuwa ndio iwe ya kwanza kupelekea dua yako kujibiwa haraka. La, wewe ndio unatakiwa uwe wa kwanza. Itazame katika masala ambayo tutakwenda kuyazungumza katika mada hii. Kwa dua ni muhimu sana kwa Muislamu. Tunaelezwa dua ni silaha kwa muumini. Dua kwa muumini ni silaha, na ndio Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akajitahidi kila nyakati, kila kitu akatuwekea dua. Leo ukitoa chafya kuna dua. Leo ukitaka kulala kuna dua, ukivaa nguo mpya kuna dua, ukiamka kuna dua, ukipiga mwayo kuna dua. Kila kitu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuwekea. Lakini leo lazima tuumwe sana maradhi ya kishetani, leo lazima tuumwe sana uchawi, kwa sababu hatuishi kwa kufata muongozo wa dua. Leo kuna mtu akitaka kutoa chafya, wallahi mwanamke wa Kiislamu au mwanaume wa Kiislamu unakuta anajiandaa hiye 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 hiche, ndo anatoa chafya, hana chochote wala hawezi kusema alhamdulillah, hawezi kusema hivyo. Bali unakuta mwingine leo akitaka, mwingine leo anaingia nyumbani, badala aombe dua ya kuingilia nyumbani, kwa sababu Mtume ametuwekea unapokuwa unarudi nyumbani uombe dua ya kuingilia nyumbani, au ukiwa unatoka utoke kwa dua. Mwingine akiwa anaingia nyumbani, kama ni mwanamke basi anaingia naimba taarabu, anaingia mambo yako yanatanda yazaga kama wingu, kupumziki Quran kutwa kucha wangu, ndiye anaingia nyumbani. Munieleze vizuri wa ndugu, hivi haya mashetani yatashindwa kuwapata watu? Hivi huu uchawi utashindwa kuwapata watu ikiwa mziki leo ndo watu wameugeuza kuwa ni dua? Na kama ni mwanaume anaingia nyumbani, utamsikia anaingia, bebi nikikukumbuka na banwa na haja, na banwa na haja, ndiye anaingia katika nyumba. Munieleze wa ndugu zangu, hivi ni kweli hivi haya mashetani na uchawi utashindwa kutupata? Kwa sababu dua hatuipi nafasi, dua tumeiweka mbali, japokuwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha namna ya kuomba dua kwa kila kitendo, kwa kila jambo. Leo mtu yuko tayari aende kwa waganga washirikina. Leo wapiga ramli mjini ni wengi sana.
Ni wengi. Hata ukipita barabarani utakuta vitambaa, nguvu za kiume tunarejesha, aliyepata anayetaka pete ya pesa, pete ya dhahabu, kitambaa kimeandikwa barabarani, na watu wanaenda kwa wingi sana. Hawa wote wanakwenda kufanyiwa ubashiri wa ramli na Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akitueleza kwamba man ata arafan au kahinan wasalahu an shay'an wasaddaqahu bima qala faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Yoyote mwenye kwenda kwa mganga au kuhani mshirikina akamwambia nipigie ramli, niangalizie, na wewe ukasema tawile, umekwisha kufuru yale ambayo Nabii Muhammad alikuja nayo kutoka kwa Allah. Leo baadhi ya watu wanaenda kwa mganga, mganga mwenyewe ili amtibu lazima kwanza apandishe shetani. Yani ili mganga akutibu lazima apandishwe shetani, huyu shetani wa mganga ndo atakuja kubashiri. Sasa angalia vichekesho. Mgonjwa ameenda ana tatizo la jini makata, mganga ana tatizo, mganga anatibu kwa jini Maimuna. Jini la mgonjwa makata limepanda na la mganga Maimuna limepanda. Hebu nieleze ukweli hapa, nani mgonjwa nani mganga? Hawa wote ni wagonjwa, wote hawa ni wagonjwa, wanahitaji kutibiwa. Ndio unaona kuna watu wako pembeni pale wanaanza kumpigia ngoma jini wa mganga ili apande. Tena wanaimba nyimbo za ajabu hazieleweki, sijui subi subi wa makata, sharifu wa baharini, kimbunga pasua njia, majini wa jaraka. Hey, hey. Ndo unaona mtu anapandisha jini, anaanza kumtibu mtu mwenye jini. Aliyekuja amekuja kwa tatizo la jini, mganga naye anapandisha jini. Hawa wote ni wagonjwa, waje wasomewe dua. Ni kwa nini dua zetu hazijibiwi? Watu wengi wanadhani ya kwamba ili dua zijibiwe, basi ikiwa kama unaenda kwa mtu akusomee dua, ili dua yako ijibiwe haraka, basi ustadhi ndio mtu ambaye atapelekea dua yake ijibiwe haraka. La, wewe ambaye unaenda kuomba dua, wewe mwenye shida ndio mtu ambaye unatakiwa uandae mazingira dua yako ijibiwe kwa haraka. Mtume Muhammad anatueleza vizuri kabisa kwamba kuna masharti matatu na mengine zaidi. Mtu yoyote ambaye atataka dua yake ijibiwe aishi katika masharti matatu. Jambo la kwanza anatueleza kwamba mtu mwenye kuomba dua, jambo la kwanza ambalo anatakiwa azingatie wakati wa kwenda kuombewa dua, ahakikishe nguo alizovaa wakati wa kuja kuombewa dua ziwe ni nguo alizozipata katika njia halali. Nguo alizozivaa, si unakwenda kuombewa dua, kama ni mwanaume utavaa kanzu na kofia au suruali na shati au jinzi na t-shirt, na kama ni mwanamke utavaa baibui na shungu au utavaa nikabu pamoja na hijab. Basi hakikisha yale mavazi ambayo ulivaa wakati unaenda kuomba dua au unaenda kuombewa dua, uhakikishe ni vitu ambavyo ulivipata katika njia halali. Leo nani leo anavaa nguo ya halali katika wanaume na wanawake? Ukichungua nguo zetu, ukichunguza mavazi yetu katika wanaume na wanawake, wallahi mavazi yetu hakuna mtu ambaye anavaa vazi la halali. Hakuna. Hakuna. Leo ukimtazama mtu kanunua jinsi, asili ya hiyo pesa kwenda kununua hiyo jinsi aliipata katika njia haramu. Leo ukimwona mwanamke amevaa hijab, asili wallahi kuna mwanamke akiingia kwenye begi kutafuta nguo aliyoinunua kwa njia halali, anaweza akamaliza begi nne na hajapata hata moja. Kila akinyanyua anakumbuka hii ya Rajabu hii alinihonga, anaweka pembeni. Hii ya Juma hii alinihonga, anaweka pembeni. Hadi wake za watu leo ukitafuta mavazi yao walioyapata kwa njia halali, ukiachilia mbali zile nguo ambazo alinunuliwa na mme wake, zile ambazo anadai alinunua kwa biashara yake, wallahi utakuta begi zima, ukitoa zile nguo ambazo amenunuliwa na mke wake, ni nguo ambazo amezipata katika njia ya haramu. Kwa jambo la kwanza ni katika uhakikishe mavazi yako yawe ya halali. Kwa nini mavazi? Kwa sababu mavazi yanacheza pati kubwa katika maisha ya mwanadamu. Mavazi yanalinda aibu ya mwanadamu. Waangalia, mtu anaweza akanunua gari mpya leo na akaenda kupaki sehemu tena kwa mamilioni ya pesa, lakini akitoka pale anajikuta amesahau ufunguo wa gari. Naomba munieleze nyie, ni nani ulishawahi kumuona ametoka nyumbani kwake amesahau nguo? Kwamba anatoka nyumbani bila kuvaa nguo, anafika barabarani ndo anakumbuka ya kwamba nimesahau nguo, acha nirejee nyumbani nikavae nguo. Hakuna na wala haiwezi kutokea, labda mwenda wazimu, lakini mwenye akili timamu hauwezi kusahau nguo. Lakini nguo hii inastiri maumbile yetu, inastiri maumbile yetu, na ndiyo maana hatupaswi kumchagua mcha Mungu kwa sababu ya mavazi. La, kwamba mtu anavaa sana kanzu, mtu anavaa sana baibui. La, kuna watu leo wanawake katika wanawake wallahi wanavaa baibui, Baibui hizo na nikabu, wanakwenda kuiba kwenye maduka huku wamejistiri na manikabu. Leo kuna wanaume wanavaa kanzu, vilemba, lakini ukiangalia katika matendo yao utadhani sio yule. Leo kuna wanawake wanavaa nikabu, ile nikabu unadhani wamevaa kwa uchamungu, lakini wanaziwia sura zao ili wakati wanaingia guest house kufanya zinaa wasionekani. Ndio mmoja akatueleza kwamba la tufashini bitayalisi wal khuli kam min tayalisi suqu ajram, usinidanganye mimi kwa ajili ya mavazi yako kama vile kanzu, vilemba na kofia. Kam min tayalisi suqu ajram, ni wangapi wenye kuvaa mavazi hayo hali ya kuwa wakiwa wanaficha maradhi ya upele. Kuna mtu anavaa niqab, unasema huyu anapenda kuvaa niqabu, mashallah, ni mtu anajistiri. Kumbe la, mwenzio anavaa niqabu kwa sababu anaumwa ukurutu. La, asipovaa niqabu ule ukurutu utaonekana. Wewe unajua amevaa kwa sababu ya kumhofu Allah, kumbe amevaa kwa ajili ya niqab. Ndio tunaelezwa la tufashini bitayalisi wal khuli, usinidanganye mimi kwa sababu ya mavazi. Kam min tayalisi suku ajram, ni wangapi wenye kuvaa mavazi kama hayo hali ya kuwa ndani ya mili yao wanaumwa maradhi ya upele, kumbe wanavaa yale mavazi kwa ajili ya kuficha upele. Anaweza kuwa mwanaume anapenda kuvaa kanzu na vilemba, kumbe kwenye kichwa chake kuna mavibalango, kuna yale mashilingi shilingi. Sasa anaona asipovaa kofia au kilemba yataonekana na mwilini mwake amejeruhika. Wewe unasema mashallah, huyu jamaa bwana kwa kupenda kuvaa mavazi ya sunna, alhamdulillah. Havai kwa ajili ni sunna, anavaa kwa ajili ya kuficha. Kam min tayalisi suku ajram, ni wangapi wenye kuvaa mavazi kama hayo hali ya kuwa ndani wanaficha maradhi yao. Ainaka min thawbihi fil janna wa yadaka min akhlaqihi fi saysab. Unapowatazama watu hao kutokana na mavazi yao utasema ni watu wa peponi. Naam, kuna mtu akivaa kanzu, akifunga kilemba, ukimkuta kwenye mimbar anazungumza mfano mnavyozungumza, utasema shekhe yule kinachomtenganisha baina yeye na pepo ni umauti. Mashallah, amevaa kilemba kizuri, amevaa kanzu nzuri na maneno yake ni mazuri. La, lakini mtazame katika matendo yake. Ukimtazama katika matendo yake utakataa kwamba sio yeye, kwamba ainaka min thawbihi fil janna. Unapowatazama watu hao kutokana na mavazi waliovaa utasema ni watu wa peponi. Wayadaka min akhlaqihi fi saysab, lakini unapowanyoshea mkono kuwataka msaada watu hao, ni bora ukatupwe katika jangwa lisilokuwa na kitu. Fala yaghurannaka thiyabu nuqiyat, zisikudanganyi ndugu yangu nguo kutokana na usafi wake. Sio kwa sababu ni safi ndio zikudanganye na mtu ni msafi. Kuna mtu anavaa nguo safi, yeye ni mchafu, ni mchafu wa matendo, lakini anavaa nguo nyeupe haina doa, lakini matendo yake ni mchafu. Sasa zisikudanganyi nguo kwa usafi wake. Fa innaha bilmai wasabuni nadhifa, hizo zimekuwa safi kwa ajili ya maji na sabuni safi. Kishuru, hizo zimekuwa safi kwa sababu ya maji na sabuni. Tusbihu lbaidhu lama fasadat, unapowatazama watu hao ni mfano wa yai linapoharibika. Qishiruha abyadh wa batni hajifa, yai ukilitazama juu utaona linapendeza na unaweza kulinunua ukaenda nalo nyumbani ukawa na hamu libondwe likaangwe, lakini ukibonda unakuta ndani ni yai viza, likiwa hivi hivi halijulikani. Qishiruha abyadh wa batni hajifa. Kwa mavazi katika kuomba dua ni eneo la kwanza ambalo anayeomba dua atazame mavazi aliyovaa aliyapata katika njia halali. Jambo la kwanza. Jambo la pili ni vinywaji. Kabla ya kuenda kuomba dua utakunywa maji, labda utakunywa juisi. Angalia kinywaji chako ulichokunywa pia ulikipata kwa njia halali, kwa sababu mwanadamu ili apate uhai lazima mwili wake uwe na maji ya kutosha. Na ndio maana Allah akitueleza waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy, kutokana na maji nimefanya kila kitu kuwa hai. Maji ni msingi mkubwa katika mwili wa mwanadamu, na ndio maana Allah akasema kwa sababu nguvu za mwili wa mwanadamu msingi wake ni maji, basi anayeomba dua ikiwa amekunywa maji au amekunywa kinywaji chochote, ahakikishe kinywaji hicho kabla ya kuja kuomba dua awe alikipata katika njia halali. Maji pia ni tiba kwa kutoa faida. Maji ni dawa, na ndio maana wanatueleza uhai, maji ni uhai. Dunia hii inategemea maji. Sisi wanadamu wanasema tuko nchi kavu, lakini tumezungukwa na maji. Leo mtu akienda hospitali amezidiwa, jambo la kwanza kumpa ni drip ya maji. Maji ndio uhai wa mwanadamu, na ndio maana Sheikh Ibn al-Qayyim al-Jawzi siku moja aliumwa maradhi ambayo hakujua ni ya namna gani.
Sheikh Ibn al-Qayyim al-Jawzi, kwa mtu mwenye kutaka kuipata hii dalili angalie kitabu cha shekhe huyu kinaitwa Zadul Maad. Sheikh anasema laqad marra biya waqti fi Makkah al-Mukarrama, niliwahi kupitiwa na wakati mgumu sana nikiwa katika mji wa Maka. Saqimtu fi, niliumwa sana. Falam ajidu tabiban wala dawaa, nilihangaika kutafuta daktari wa kunitibu maradhi yangu sikuona. Nikatafuta dawa walau inayoweza kunitibu maradhi yangu pia sikuona. Anasema faqultu ualju bilfatha, nikaamua mimi mwenyewe nijitibu kwa kutumia Suratul Fatha. Tunarudi pale pale, Qur'ani ni tiba, Qur'ani ndiyo dua, Qur'ani ni tiba. Ukisoma katika ahamiyatul ilaji bilqur'ani alkarim wa bima thabata ani nabii sallallahu alaihi wasallam, utakuja kuona kwamba Qur'ani ni tiba. Kwa Sheikh akaamua ajitibu kwa kutumia Suratul Fatiha. Anatueleza kwamba akhadtu shurbatan min ma'i zamzama, akaenda kuchukua gawio la maji ya Zamzam. Kumbuka huyu shekhe alikuwa katika mji wa Maka na maji ya Zamzam yanapatikana katika mji wa Maka. Ndio anasema akhadtu shurbatan min ma'i zamzama, nikaenda kuchukua sehemu ya gawio la maji ya Zamzam. Thumma aqra'u alaiha mirara, nikawa nayachukua yale maji nayasomea Suratul Fatiha kwa kurudia rudia. Riwaya inatueleza haijulikane alisoma Suratul Fatiha ngapi, lakini alisoma nyingi zaidi ya 10. Ameyachukua maji ameyaweka hapa, anasoma ikisha anarudia, anasema thumma ashrab, kisha nakunywa, fawajadtu bidhalika buru'atamma. Anasema ya kwamba kwa kufanyiza hivyo nikawa nimepata ponyo lililotimia. Asili ya tiba yake ilitokana na maji. Sasa ikiwa unaenda kuomba dua au kuombewa dua, kinywaji chako ikiwa juisi ya Azam, ikiwa ni soda ya Coca-Cola, ikiwa ni soda ya Fanta, midhali ni kinywaji, hakikisha kinywaji hicho kwa sababu kinaenda kugeuka maji katika mwili wako, hakikisha uwe umekipata katika njia halali. Jambo la pili. Jambo la tatu, chakula. Chakula, wakati unapoenda kuomba dua, hakikisha chakula chako kiwe ni chakula ulikipata katika njia halali. Tunaelewa ukubwa wa chakula, kila mwanadamu anajua chakula ni chakula kina msingi wa namna gani katika maisha ya mwanadamu. Chakula hata ukisoma katika mlango ule wa arukhsatu wal azima utaona kuna mambo ambayo tumeambiwa, mfano ni nyamafu, lakini uko porini hakuna namna ya kujisaidia, njaa inayotaka kukuua, umeruhusiwa kuchukua kidogo kula ikiwa hakuna namna ya kufanya, kwa sababu chakula ni kitu muhimu katika msingi wa mwanadamu. Pia wakati unapoenda kuombewa dua, hakikisha chakula utakachokula kabla ya kwenda kuombea dua pia uwe umekipata kwa njia ya halali. Na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi anasema ya kwamba ajaba lilmu'minin rafa'a ila samai da'iyan wa malibasuhu haram wa mat'amahu haram wa masharabuhu haram anna yustajabu lahu. Anatueleza kwamba ajabu kwa Muislam, ajabu kwa mu'min yoyote ambaye anataka kunyanyua mikono yake kuomba dua kwa Allah. Unamkuta mu'min ananyanyua mikono kuomba dua kwa Allah. Mtume anasema ajabu yake mtu huyo wakati anaomba dua kwa Mwenyezi Mungu anajijua ya kwamba chakula nilichokula kilikuwa cha haramu, mavazi niliyovaa yalikuwa ya haramu, na vinywaji nilivyokunywa vilikuwa vya haramu. Mtume anasema anna yustajabu lahu, mtu huyo mimi namstaajabia sana, kwa sababu hivi vitu vitatu ikiwa vilikuwa vya haramu ni ngumu dua yake kujibiwa, ni ngumu dua yake kujibiwa. Jambo la kwanza. Jambo la pili katika kuomba dua anasema ihdharu alqalbi hala aldua au hala almas'ala. Muombaji wa dua wakati anaenda kuomba dua ahakikishe imani yake inaamini hii dua ninaenda kumuomba Allah na Allah atanijibu. Na hapa ndio utaona utofauti wetu na utofauti wa manabii. Manabii walikuwa wakiomba dua, walikuwa wanaomba dua na wanajibiwa. Na hapa ndio utaona utofauti wetu na sisi na wale waja wema waliotutangulia. Walikuwa wakiomba dua wanajibiwa. Cha kwanza kilikuwa kinapelekea dua zao zijibiwe haraka ni ile imani. Anaomba, anajua namuomba Allah ambaye ni mmoja, haonekani, hakuzaa wala kuzaliwa. Lakini sisi leo kuna mtu unaweza kumwambia tia nia tuombe dua, anainama, nasikia Mungu wangu nimeenda kwa Sheikh Rajabu.
Kwa Sheikh Rajabu tukaomba dua, sikujibiwa. Nimeenda kwa Sheikh Musa, Sheikh Musa amesoma sikujibiwa. Nikaenda kwa Sheikh Abdalla, Sheikh Abdalla amesoma, huyu naye ndo kweli hataweza. Haya, ngoja nijaribu. Ami dua hii, dua ambayo tayari wewe una mashaka, nani atakujibu? Ni nani atakujibu kwamba umeshaomba sana? Mwingine anakuambia Sheikh, naomba tufanye dua, lakini nimeshangaika sana Sheikh, nimekuja na hapa kujaribu. Watu wa namna hii hawana imani, Allah hawezi kujibu dua zao. Ukiwa unataka ujibiwe dua, ikhdharul qalbi hala dua au hala masala, moyo wako upeleke moja kwa moja kwa Allah. Wakati unaomba dua, amini ninayemuomba ni Allah. Alimjibu Ibrahim alipouambia moto, ya naru kunni bardan wa salama ala Ibrahim, na moto ukawa baridi na salama, na wala hukumuunguza Ibrahim. Muombe dua Allah. Nabii Saleh wakati wale watu wake kaumu Thamud alipowaambia budullaha ma lakum min ilahi ghairuhu huwa anshaakum min al-ardi wastamarakum fiha fastaghfiruhu thumma tubu ilayhi inna rabbi qaribun mujib. Amewakusanya watu katika kilima, anawaambia nyinyi watu muabuduni Mwenyezi Mungu mmoja, ma lakum min ilahi ghairuhu, ambaye hakuna Mungu mwingine isipokuwa yeye. Huwa anshaakum min al-ardi wastamarakum fiha, Mungu ambaye amekuumbeni kutokana na ardhi, wastamarakum fiha, na akakuwekeni nyinyi juu ya mgongo wa ardhi. Hapa mlipo hampo kwa nguvu zenu nyinyi watu ambao leo mnaabudu masanamu, ambao leo mnakunywa pombe, ambao leo mmeoza kwa madhambi. Tambueni mmeumbwa nyinyi kutokana na udongo, lakini juu ya mgongo wa ardhi Allah akakuwekeni. Fastaghfiruhu, muombeni Allah msamaha kutokana na hayo matendo yenu ambayo munafanyiza. Thumma tubu ilaihi, kisha mrejee kwake. Inna rabbi karibu mujib, Mungu ninayemuomba mimi Nabii Saleh yuko karibu na anajibu. Angalia mwisho wa dua kwamba inna rabbi karibu mujib, hakika Mungu yuko karibu na anajibu. Ndio maana ukutana unasema watu wanaomba dua, unakuta unaweza kumkuta mtu anaimba labda ya samia dua, ya samia dua, Allah rabbi. Watu wanamlilia Allah kwa sababu yeye anasikia, anaona. Swalehe anawaambia watu wake inna rabbi karibu mujib, Mungu wangu yuko karibu na anajibu. Wale watu kwa sababu walikuwa hawajui kwamba Swalehe ni nabii wa Allah, na hata kama walikuwa wanajua walikuwa wanafanya kibri. Wale watu kwa sababu walikuwa hawana imani walimwambia Swalehu, wewe Swalehe, tulikuwa tukikutegemea, tunataka uje kuwa kiongozi wa ibada zetu hizi za masanamu. Wallahi leo unakuja kutuambia tuabudu Mungu tofauti na Mungu wetu. Swalehe, ili hatuwezi kukukubalia. Mmoja katika wale watu alikuwa akijulikana kwa jina, alikuwa anaitwa Qidar bin Salif. Qur'ani imemtaja kwa kinaya kule katika sura moja, inasema idh ba'atha ashqaha, idh ba'atha ashqaha. Anayetajwa hapa ni Qidar bin Salif ambaye alipindukia kwa ubaya. Alikuwa akiongoza kundi la genge la maharamia. Hawa walikuwa wakiishi katika mji wa Hijri, na Qur'ani inatukumbusha wa kana fil madinati tis'atu rahti yufsiduna fil ardi wala yuslihun qalu taqassamu billahi lanubayyitannahu wa ahlahu thumma lanaqulanna liwaliyi ma shahidna mahlika ahlihi wa inna lasadiqun ومكروا مكرا ومكرنا مكرا وهم لا يشعرون فانظروا كيف كان عاقبة مكرهم أنا دمرناهم وقومهم أجمعين. Allah anazileta hizi aya akitukumbusha ubaya wa huyu jamaa na genge lake kwamba wakana fil madinati tis'atu rahtin yufsiduna fil ardi wala yuslihun, na katika mji kulikuwa vijana 9 wakiongozwa na huyu Qidar bin Salif, yufsiduna fil ardi wala yuslihun, walikuwa wakifanya ubaya uchafu katika ardhi na wala walikuwa hawana uoga, kama kubaka wanabaka tena wake za watu, kuua wanaua, mpaka wakawa wanaogopwa. Sasa katika mkao hicho Swaleh na yeye alikuwepo. Huyu bwana Kidaru naye alikuwepo wakati Swaleh anasema kwamba mimi ni mtume wa Allah na waambieni mumwabudu Allah. Wakamwambia tukubali. Huyu kijana akanyosha mkono akamwambia Swaleh, kama wewe ni mtume wa Allah, tunataka wewe utufanyie muujiza, maana Mungu wako anadai ya kwamba anafanya miujiza. Sasa tunaomba utufanyie muujiza ili tukuamini kwamba wewe umetoka kwa Allah. Swaleh akawauliza, ikiwa Mola wangu ataniruhusu baada ya mimi kumuomba dua, pigia mstari. Baada ya mimi kumuomba dua, pigia mstari hapo.
Dua tunachozungumzia hapa na kwa nini dua zetu hazijibiwe na kwa nini watu wa mwanzo walijibiwa dua zao. Angalia, Swaleh amesimama kwa makafiri anawaambia ya kwamba mimi ni mtume wenu, naomba mniamini na muamini ya kwamba Mungu ni moja, acheni kuabudu masanamu. Huyu jamaa anamwambia kama wewe ni nabii Swaleh, basi nuri tunataka tukupe, utupe miujiza. Tena miujiza ambayo tunaitaka wewe utupe ni miujiza ambayo yani sisi ndio tukuambie, yani usituletee wewe unayotaka, miujiza ambayo sisi tunataka. Usifanye yale ambayo unataka, kwa sababu usije kutufanyia uchawi, usije ukatufanyia mambo ya ovyo. Swaleh akawaeleza hakuna shida, Mola wangu mimi ana uwezo wa kufanya chochote wakati wowote na muda wote. Na ndio maana nakueleza wewe ndugu yangu ambaye umekuwa na umekata tamaa, kaa kwenye msala, muombe sana Mwenyezi Mungu, nenda katika majlisi za kumtaja Allah. Idha kana alghalibu ala alabdi ishtighalu bi ja'altu bughyata wa ladhatu fi dhikri, fa idha kana bughyata wa ladhatu fi dhikri khashanu wa shakhtuhu, fa idha shanu wa shakhtuhu ja'altu fima baini wa bainahu dhalika kalamuhu, ja'altu alhishaba fima baini wa bainahu dhalika kalamuhu kalamu alanbiya. Unapokuwa ni mtu ambaye umejikurubisha sana na utaji wa Allah, Mwenyezi Mungu anafungamanisha ilham katika moyo wako, unakuwa ni kweli unapenda kumtaja Allah. Na ukishakuwa unapenda kumtaja Allah, maneno yako wewe Allah atajalia kuondoa pazia iliyoko baina yake na baina yako. Maneno yako wewe Allah anayapa daraja na uzito. Ukizungumza ni mfano wa manabii, yamaanisha ukimuomba Allah anakupa, kwa sababu uko karibu na kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo watu wengi wanaenda kuomba dua, hawasali Ramadhani, hawafungi, lakini wanataka Mungu awape yale wanayoyataka, wakati wao hawampi Allah vile anavyovitaka. Sasa Nabii Saleh ananyanyua mikono, anawaambia Allah, Mola wangu mimi atakupeni, hana shida. Mmoja akasema sasa tunaanza kukupa mtihani. Akawaambia kwamba nuridu an yakhruja min hadha aljabal naqa, kama wewe uko mtume kweli, unaona ule mlima, kile kijabali, basi kile kijabali ni unachokiona, basi kipasuke mara mbili, na ndani ya lile jabali atoke ngamia. Mwingine kabla huyu hajamaliza, mwingine akasema tena ngamia mwenyewe tunayemtaka sisi awe ngamia atoke humo ndani, aje atoke akiwa na mimba ya miezi 9. Asitoki ngamia kama alivyoomba huyu jamaa kwamba ngamia, awe ngamia ana mimba ya miezi 9, na wote hapa tuione. Huyu alipomaliza mwingine akadakia tena, akisha kuwa na mimba ya miezi 9, huyo ngamia awe mkubwa kuliko ngamia wetu hapa mjini. Kabla huyo alipomaliza, kabla swala hajajibu, mwingine akasema tena huyo ngamia atakayetoka awe anakunywa maji ya visima vyetu hapa mjini, yeye mwenyewe kwa siku moja awe anakausha maji yote. Kabla hajamaliza mwingine akasema tena huyo ngamia tuwe tukimkama maziwa kila siku bila kukosa hata siku moja, tuwe tunakunywa maziwa katika mji mzima. Swaleh akawatazama, kwa sababu hawa walikuwa ni makafiri, hawa walikuwa hawana imani ya kumwamini Allah. Akawaambia, Mola wangu mimi anaweza, amefanya makubwa kuliko hayo. Ma anzalna alayka alqur'ana litashqa illa tadhkiratan liman yakhsha tanzilan mimman khalaqa al-ardi was-samawati al-ula arrahmanu ala al-arshi stawa. Allah amefanya makubwa kuliko hayo, Mola wangu mimi atafanyiza hayo. Akawaambia, naombeni muda niende pembeni nikasali raka mbili. Anaenda kuomba dua, anaenda kuomba dua. Dua ni msingi sana. Akaenda pembeni, angalia imani yake. Aliwaambia wale watu, Mola wangu anafanya makubwa kuliko haya, hili atajibu. Jitazame wewe unapomwomba dua Allah, shaka uliokuwa nayo kwenye moyo, hivi kweli Allah atanijibu? Mwingine anaweka tieni nia, we mwambie Allah akupe unachokitaka, anainama, Mwenyezi Mungu nakuomba unipe, jalie gari, gari linanitosha. Na hamu ya gari. Mwenyewe anajishtukia, gari. Huyo mtendaji mwenyewe wa kijiji wakata hana gari, mimi nitalitoa wapi? Basi Mwenyezi Mungu nijalie pikipiki, bodaboda na bodaboda. Huyo mwenyekiti wa mtaa mwenyewe hana bodaboda, mimi nitaitoa wapi? Mwenyezi Mungu. Hauna yakini katika kile unachomuomba Allah. Mimi na jamaa yangu, sikusudi kuchekesha. Yule jamaa yangu tulikuwa pale Dar es Salaam siku moja, akaniambia, Sheikh Ibrahim, nataka kesho unisindikize yadi ya magari, nataka nikachague gari. Sasa mimi yule namjua hali yake, yuko hoi, Yaani mimi kwa wakati ule nilikuwa na nafuu. Najiuliza huyu kachanganyikiwa lini? Anataka kwenda yadi kununua gari. Nikamuuliza kuna hela unayo? Akasema wewe usijali, nisindikize niende kununua gari. Nataka kwenda kununua gari. Nikasema bwana usimdharau mtu, inawezekana jana amepata hela. Basi tukalala asubuhi lakini nina mashaka, huyu jamaa hela amepata wapi? Gari kabisa huyu. Kwa sababu mimi mwenyewe nikijitazama, wakati mwingine ndio namnunulia chai, wakati mwingine ananiambia sina nauli, nampa nauli. Leo ananiambia nataka kununua gari. Kibinadamu lazima ufikirie. Tukafika yadi. Tena yadi tuliyoenda, kama unaofahamu msikiti wa Kichangani Dar es Salaam, karibia na msikiti ambao ndio imamu wake Sheikh Walidi. Sheikh Walidi kwa chini pale kuna yadi ya magari wanapaita panaitwa pale Mikumi, Magomeni Mikumi pale ndio tulienda. Tukaenda pale. Basi akaanza kuzunguka. Anawaita kabisa wale wahudumu, ile gari shilingi ngapi? Wanamwambia ile gari milioni 25. Anasema naam. Ni nzuri. Nikasema hapa leo tutapigwa kweli. Huyu milioni 25 na tena akawa anaenda kwenye zile gari kubwa kubwa ndo anauliza bei. Tumezunguka kama nusu saa hivi. Tuko tunazunguka ikafika mpaka dakika 40. Mwisho wake akaniambia sasa Sheikh Ibrahim njoo. Nikaenda. Akaniambia Sheikh Ibrahim, wallahi nakuapia sina hata shilingi 10. Nikasema Mungu wangu, la ilaha illallah. Leo hapa tutapigwa. Sasa kwa nini umekuja huku? Akasema nimekuja kutia nia. Nia niliyoitia, unaliona ili Harrier nyeusi linauza milioni 25. Nimetia nia ili gari ili insha Allah kuanzia leo nitaanza kumuomba Mungu dua na Allah atanipa baada ya mwaka mmoja. Kwa hiyo kilichonileta hapa ni kuja kutia nia. Niliondoka kidogo nimenuna, lakini aliponiambia insha Allah nimemuomba Allah, nikaimani Allah anaweza, kwa sababu innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Huna haja ya kukata tamaa. Nabii Musa huyu bwana akaondoka. Ikapita muda wa mwaka mmoja sijaonana naye. Siku moja niko pale Kichangani, maana ndo msikiti alikuwa anapenda kusali. Niko pale Kichangani msikitini siku ya Idi. Nakumbuka tulisali mimi pale nilikuwa na Alhaji Dr. Sule, hata Sheikh Walidi siku hiyo tulikuwa naye. Natoka nje nakutana naye, akaniambia Sheikh Mkongo njoo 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 njoo. Nikaenda, habari za siku? Nikamwambia nzuri. Tumepoteana. Nikamwambia, akaniambia unakumbuka mwaka jana niliweka nia ya kununua gari? Nikamwambia ndio. Nikamwambia inshallah Allah atanisaidia, na nikaomba dua. Nikamwambia, akasema ndio. Basi twende nikakuonyeshe gari yangu. Tukaondoka mimi na yule jamaa, akaniambia gari yake hii hapa mpya, ina miezi 6, ni Harrier. Nimeinunua hii gari ina miezi 6. Nikamwambia kweli? Akasema uamini. Akaingia kwenye gari akachukua kadi akanipa, akanambia kadi hii hapa, soma. Kusoma ni jina lake. Nikamuuliza imekuwaje? Akanambia baada ya siku ile kuomba dua ni kuweka nia, nikawa nafanya ibada za kuomba dua na niliamini Allah atanijibu. Nimeomba dua nikapata wazo wakati naomba dua, acha niende Sengerema Mwanza nikalime nyanya. Anasema nilienda kule nikakodi heka 2 nikalima nyanya, Allah akajibu, nikapata nyanya za nikauza nyanya, nikalima nyanya. Baada ya kuvuna nikapata milioni 34, milioni 25. Kwa kuwa niliweka nia, ndio nimenunua hii gari. Huyu aliamini anamuomba Allah na Allah atampa. Kwa unapoomba dua ili ujibiwe, moyo wako utegemeze kwa Allah. Nabii Saleh akawaambia, basi nyinyi mmetaka huyu ngamia tukimtoa awe ni mkubwa kuliko hapa mjini, ndivyo atakavyokuwa kwa msaada wake Allah. Lakini mmesema awe anakunywa maji ya mji mzima. Swaleh akaenda pembeni akasali raka 2. Sio kisa cha Nabii Swaleh, nilikuwa natolea mfano tu. Mara aliposali, baada ya kusali kaomba dua, ngamia akatoka tena mkubwa kama walivyotaka wao, akiwa na mimba ya miezi 9. Jabali lilichanika faa, ngamia akatoka. Naqatun ashraq, anatembea katika ardhi ya Allah. Wale wakabaki wamepigwa na bumbuazi. Kilichofanya ngamia atoke, Nabii Swaleh aliomba dua na akajibiwa. Kwa nini dua zetu sisi hazijibiwi? Hazijibiwi kwa sababu sharti la tatu ili dua zetu zijibiwe, musharakatul asrari fi makani dua, ni kuchanganyikana na watu waovu wakati wa kuomba dua. Wakati wa kuomba dua hatupaswi kuchanganyikana na watu waovu, na hili ni gumu. Mfano, mkiwa msikitini au mko kwenye kongamano au mko kwenye jambo lolote, mnataka kuomba dua, ni nani utajua muovu na utajua vipi huyu si muovu? Hili ni jambo gumu. Ndio maana mnaambiwa tibieni maradhi yenu kwa kutoa sadaka, Kwamba mnapofanya dua, mkishamaliza dua toeni sadaka. Ile sadaka inaibusti ile dua. Inawezekana wakati umeomba dua hapa pembeni kulikuwa mtu muovu, au kabla ya dua fanyeni sana al-istighfari. Kabla ya kuomba dua msalieni, mfanyeni istighfar, kisha mswalieni sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatueleza, idha kunta fi ghamun wa ghamun wa huznin fasali ala mukhtari min alhashimi wasallim. Munapotaka kuomba dua, mkiona ikiwa mna matatizo, idha kunta fi ghamun, muna huzni, shida, matatizo ndani ya nyumba yako yamezidi, fasali ala mukhtari min halhashimi, mswalie sana Mtume Muhammad kila siku, kila nyakati, mswalie sana Mtume. Anatueleza fa inna Allaha yaatika bil fard, kwa kufanyiza hivyo Mwenyezi Mungu atakuondolea matatizo yako. Wa idha aradta dua, na unapotaka kuomba dua, taqaddam salatu wassalamu ala rasulillah. Jambo la mwanzo kabla ya kuanza dua, anza kumswalia sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, thumma du'u, kisha anza kuomba dua. Wa baada dua, na baada ya kumaliza dua, tahtim dua bisalatu wassalamu ala rasulillah, malizia pia dua yako kwa kumswalia tena sana Mtume Muhammad, kwani kuna dalili inatueleza fa inna Allaha la yaruddu duaa waqa baina salataini ala habibi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala harejeshi dua ya mtu yoyote ambaye, yani hakatai dua ya mtu yoyote ambaye kabla ya kuomba dua amemswalia Mtume na mwisho akamalizia salatu ala nabi. Dua yoyote ambayo itakaa katikati ya sala mbili za Mtume, Mwenyezi Mungu hairejeshi, isipokuwa akirejesha anairejesha na majibu. Waangalie watu leo wanavyoomba dua. Mtu hana istighfar kwa sababu umechanganyikana na watu. Kuna watu hapa uko nao ni watu ambao wana madhambi mengi mengi, ni watu wakorofi, ni watu wana matatizo, ni watu wanaweza wakapelekea dua yako ikachelewa kujibiwa, kama ambavyo unaweza kujibiwa dua kutokana na watu wema uliokaa nao. Wewe unaweza kuwa mbaya, lakini huenda pembeni umekaa na mtu mwenye daraja kwa Allah. Sasa ile dua ikajibiwa si kwa ajili yako, ikajibiwa kwa sababu na huyu alikuwa anaitika amin. Sasa inawezekana ukawa kwenye kundi ambalo watu wenye madhambi kwa Allah, wakorofi, wanaunuka dhambi kwa Allah, kwenye kikao hicho ni wengi. Sasa dua yako inaweza isijibiwi. Ndio tunaeleza sharti la tatu, musharakatul asrari fi makani dua. Kwa hiyo ni vizuri sana zile dua za pamoja, kabla ya kuzianza anzeni kufanya al-istighfar. Baada ya istighfar mswalieni sana Mtume Muhammad, kisha fanyeni dua, Mwenyezi Mungu atajibu. Kwa sababu ilishawahi kutokea kwa Nabii Musa alayhi salam. Nabii Musa katika mji wake kulikauka mvua, hakuna mvua kunyesha, hakuna mvua kabisa, maji yamekauka kwa sababu mvua haishuke. Lakini pia wanyama wanapiga kelele kwa sababu mvua hakuna, wadudu hawana maji ya kunywa kwa sababu mvua hakuna. Ikawa ni shida, dhiki kila pahala. Ikaonekana sasa hii ni hatari. Watu wakamfata Nabii Musa ambaye ndio nabii yao, wakamuelezea ile habari. Fakharaja Musa alayhi salamu mustasqiya, ikalazimika Nabii Musa aondoke na hawa watu kwenda jangwani kuomba dua, Allah aachie mvua, Allah aachie mvua ishuke, kwa sababu mwenye kuleta mvua na mwenye kuzuia mvua ni Allah. Leo kuna watu ambao mvua kama haiji wanaenda kutambikia, inna lillah. Munatambikia kwamba mvua imezuiliwa, wazee wa zamani ndio wamezuia mvua. Hawa wote ni washirikina, na ninawapieni wallahi, hawa watu ambao mvua inapoacha kunyesha wanaenda kwao walikozaliwa kutambikia. Wengine wanachinja mbuzi awali, ile mbuzi inatupwa katika mazingira ya kishirikina. Fadaahu Allahu taala ala ru'usil awwalina wal akhirin, jiandaeni nyinyi, Mwenyezi Mungu atawadhalilisha siku atakapowadhalilisha wa mwanzo na wa mwisho. Nabii Musa akatoka na watu wake. Wa kulukum taarifuna ala anna Musa alkarim kana yukallimu Allahu azza wa jalla wa kallama Allahu Musa taklima. Eleweni, Musa alikuwa anazungumza na Allah sauti kwa sauti bila ya Jibrili katikati. Ndio Musa huyo alikuwa akizungumza na Allah bila ya Jibrili katikati. Na ndio Musa ambaye aliwahi kuona mti ambao umewaka mti moto ambao unawaka kwenye mti mbichi. Qur'an inatueleza idh ra'a an-nara faqala li ahlihim kuthu inni anastu nara la'alli atikum minha biqabasin au ajidu ala an-nari huda falamma ataha nudiya ya Musa inni ana rabbuk fakhlana alayk innaka bilwadi almuqaddas tuwa wa ana ikhtartuka fastami' lima yuha innani ana Allah la ilaha illa ana fa'budni wa aqimi salata li dhikri. Nabii Musa huyo Ninayemzungumza ndiyo huyo aliyeenda kwenye mti akawa anashangaa moto unawaka kwenye mti mbichi. Baada ya kumwacha mke wake kule akaenda kutafuta moto. Mungu akaona Musa anashangaa, akamwambia Musa, inni ana rabbuka fakhlana alaik, Musa mimi ni Mola wako, fakhlana alaika, toa viatu ulivyovaa, innaka bilwadi almuqaddas tuwa, hapa uko katika bonde la Tuwa. Ndo Musa huyu ninayemzungumzia, katoka na Banu Israili wanakwenda kuomba dua ya mvua, mvua haiji. Walipofika wakapanga swafu, Musa akasogea mbele, akanyanyua mikono aanze kuomba dua na hawa watu waitikie amin. Wakati ananyanyua mikono hajafungua mdomo kwa kuomba dua, Allah akamweleza ya Musa, lan unzila alaykum alghaitha lianna min baini sufufikum abadan asiya wa laqad amsaktu almatra min ajlihi. Ya Musa, lan unzila alaykum matra hata yakhruju min baini sufufi almusallin. Kabla hajafungua mdomo Allah anamweleza ya Musa, lan unzila alaykum alghaitha, mimi sileti mvua, umekuja hapa kwa ajili ya kuomba mvua, lakini shusha mikono yako, sitaleta mvua. Lianna min baini sufufikum abadan asiya, kwa sababu katika watu uliokuja nao kuna mtu mmoja ni asi, ni muovu, amenikosea mimi Allah. Wala kad amsaktu almatra min ajlihi, hata mvua yenyewe nimeizuia kwa sababu ya jamaa. Bahati mbaya huyo jamaa mumekuja naye tena mpaka hapa, sileti mvua, acha. Ya Musa, lan unzila alaykum matara, sitaleta mvua, siwezi kuleta mvua hata yakhruju min baini sufufi almusallin, mpaka huyo jamaa ambaye mmekuja naye atoke kwa wenzake, kwenye swafu za wenzake, akae pembeni, kila mtu amuone, hapo ndio nitaleta mvua. Ni wakati mgumu sana jamaa, kila mtu anageuka hajui. Fa aqbala Musa bani Israil khatiba, hapa Nabii Musa akawageukia Bani Israili ili awahutubie. Fahamidallah, akaanza kumuhimidia Allah, wa athna Allahu bima huwa ahluhu, thumma qala amma ba'd, akamtukuza Allah na kumsifu Allah, kisha akasema man kana minkum asu li rabbihi falyakhruj min baini sufufi lmusallin. Jamani, kama kuna mtu anajijua kuna dhambi ameifanyiza na hapa tuko naye, basi atoke miongoni mwetu. Allah ameniambia hataleta mvua kwa sababu kuna mtu alifanya dhambi na mtu huyo ndio amekuwa sababu ya Allah kuzuia mvua. Allah anasema ili alete mvua, huyo mtu atoke akae pembeni, ndipo Mungu ataleta mvua. Wale watu wakaanza kutazamana, hapa ni pagumu sana, nani atatoka katika mazingira haya? Mfano tuwe msikitini, kuna jambo limetokea na adhabu tunaiona, na aliyofanya hilo jambo tuko naye mle msikitini, lakini sisi hatumjui. Kisha tunasema jamani, kama kuna mtu amefanya hili jambo anyanyuke atoke, ni nani atasimama? Ni wakati mgumu. Kila mtu akitazama katika wale wa jamaa anageuka anasema sio mimi. Kila mtu akitazama anasema sio mimi. Musa akaeleza, ikiwa hamtaki kutoka basi mukate tamaa, mjue mvua haitanyesha. Sasa unajua zamani kulikuwa watu wacha Mungu, wanamhofu Allah, wanampenda Allah. Kuna mtu mmoja ile dhamira ikamgusa, ikasema bila shaka hapa kwa dhambi nilifanya siku kadhaa nitakuwa ni mimi, na hapa nikitoka hapa hawa jamaa watanimaliza kwa hasira, watasema kumbe wewe ndio Ibilisi ambaye umefanya tuziuliwe mvua miezi kadhaa, kumbe ni wewe shenzi. Sasa hapa mimi sitatoka, badala yake nifanye nini? Nirudi kwa Allah. Badala yake nirudi kwa Allah. Nimewaambia istighfar, na Allah anatueleza ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha asa rabbukum an yukaffira ankum sayyi'atikum wa yudkhilakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar yawma la yukhzi Allahu an-nabiyya walladhina amanu ma'a nuruhum yas'a bayna aydihim wa biaymanihim yaquluna rabbana atmim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli shay'in qadir. Kwamba ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allah, enyi mliomwamini Allah, muombeni Mwenyezi Mungu msamaha, tena muombeni toba, fanyeni toba isiyokuwa na marejeo. Huyu bwana akaanza kurudi kwa Allah, akasema hapa njia moja wapo ya mimi kunusurika leo ni mimi kurudi kwa Allah. Allah anasikia hata ikiwa ndani ya nafsi. Naam.
Usiogopi kuomba msamaha kwa Allah hata kama dhambi zako zitakuwa ni kubwa mfano wa mlima Uhudi. Maana mlima Uhudi una kilomita 8 kupanda juu, mita 160 kwa upana. Basi hata kama madhambi yatakuwa ni makubwa kwa mfano huo, usiogopi. Innahu huwa alghafuru rahim, hakika Allah Mola wetu sisi ni mpole, msikivu, lakini msamehevu, anawasamehe. Huyu jamaa akalia sana kwenye moyo pale, watu wamekaa wamevurugwa, lakini yeye anarudi kwa Allah, anamwambia Rabbi, nilipokukosea dhambi hii siku hiyo tulikuwa mimi na wewe, ukanistiri. Ya Rabbi, ikiwa kule tulikuwa wawili ukanistiri, basi kama kuna pahala ambako stara yako inahitajika leo ni hapa. Allah, naomba unistiri Mola wangu, usiniumbui, naomba unistiri ya Rabbi. Akamwambia, wa inni uaiduka an la auda limithli hadha abadan, na mimi nakuahidi wallahi sitarudia kufanya dhambi kama hii abadan tena. Ukisikia neno abadan, hauna taqil fil mustakbal na fi ithbat. Abadan ni jambo ambalo halitaweza kutokea. Sitarudia tena ya Rabbi, sirudii tena abadan. Ikiwa leo utanisamehe mimi sitarudia hizi dhambi tena. Ajabu ya Rahmani, alipomaliza kusema haya maneno, fa akhadhat as-samai tatalabat, mawingu yakaanza kukusanyana haraka. Wale watu wanashangaa, mpaka Nabii Musa mwenyewe anashangaa, hii ni nini? Allah ameniambia mvua haitanyesha mpaka mtu atoke. Mara manyunyu yanashuka yanashuka, watu wanachanganyikiwa, wanakaa makundi. Huyu Musa mbona amekuwa mwongo jamani? Si ametuambia mvua haitanyesha mpaka huyu jamaa atoke, mbona hakuna mtu yote ametoka na manyunyu ya mvua yanashuka? Hapana, Musa anatudanganya. Musa akaumia, akaenda pembeni akamwambia, Rabbi laqad akhbartani ala anna min baini sufufina abadan asiya wa anta taqulu alhaqi wa tahdi sabil lam yakhruj ahad was-samai tumtiru. Ya Rabbi, wewe umetuambia kwamba umeniambia hautashusha mvua mpaka mtu atoke ndipo mvua ije. Angalia hajatoka, na wewe ni mkweli, wa anta taqula alhaqi, Mungu wewe ni mkweli, haujawahi kusema uongo wala hauwezi kusema uongo. Lakini angalia hajatoka mtu yoyote, wasamai tumtiru, manyunyu ya mvua yanashuka. Allah akamwambia Musa, wakati wewe unatangaza, huyo mtu alirudi haraka kwangu, akaanza kulia, akawa anaumia, akaniomba msamaha, na nimeutazama msamaha wake, nimeona ni wa kweli, ni wa haki, amekula ahadi na kiapo mbele yangu, midhali amerudi kwangu na mimi nimemsamehe. Musa, tosheka na maamuzi yangu. Akamwambia, ya Rabbi, ya Rabbi, huyo mtu akamwambia Musa, tosheka, hawa watu wataniona vipi? Akamwambia, mimi ndio Mola wako, najua watakuona vipi. Musa akamweleza, ya Rabbi arni iyahu naarifa, basi tujalie huyu mtu tumuone, siku nyingine likitokea balaa tuanze na huyo huyo. Akamwambia Musa, wakati ananikosea nilimstiri, kama kuna kipindi nitakiwa ni muweke wazi ni wakati ananikosea. Mmekuja mpaka huku mko naye, sikusema na nilikuwa na hasira. Hivi naweza kumsema wakati amerejea kwangu? Wakati amenikumbuka mimi Mola wake ndio nimsemee? Musa, sitamsema, hilo libaki hivyo hivyo. Kwa dua inaombwa kwa mazingira hayo, tuishi kwa kuomba dua kwa mazingira hayo. Dua ni silaha kwa mu'min, dua ni kinga kwa mu'min, dua ni kila kitu kwa mu'min. Angalia Nabii Isa, Banu Israeli wanaenda wanamwambia Musa, ukitaka tukwa Isa, ukitaka tukuamini, hapa mjini kwetu miaka 1000 iliyopita kuna jamaa amekufa hapa anaitwa Sami mtoto wa Nuhu. Amekufa miaka 1000 iliyopita na wewe unadai ni nabii. Tufanyie, tutuambie hapa, umtoe Sami mtoto wa Nuhu atoke hapa tumuone kama kweli wewe ni nabii wa Allah, kwa sababu Mungu wako anaweza. Kwa madai yako unasema Mungu wako anaweza, ili tukuamini. Hapa tunataka Sami atoke. Miaka 1000 mpaka kaburi alipozikwa halionekani. Nabii Isa akaenda pembeni akasali raka mbili. Baada ya kusali raka mbili akaomba dua. Dua hii maarufu, Allahumma anta ilahu man fi samawati wa ilahu man fil ardi la ilahu fihima ghairuka wa anta jabbaru man fi samawati wa jabbaru man fil ardi la jabbaru fihima ghairuka qudratuka fil ardi ka qudratuka fi samai wa sultanuka fi samai ka sultanuka fil ardi innaka ala kulli shay'in qadir. Alipoomba hii dua, mara akaonyeshwa alama ambapo alipozikwa Sami. Kisha Nabii Isa akaenda mpaka pale, akaita sauti moja kwa idhini ya Allah, Sami akatoka. Lakini ajabu, alipotoka akatoka katika umri ule ule mdogo aliokufa nao, umri mdogo, lakini nywele zake zote ni mvi, vinywele vyake vyote ni mvi. Watu wakashangaa, Sami, mbona umefufuka ukiwa na mvi? Au uliendelea kukua kabrini? Akawaambia hapana, Wakati nimesikia sauti ya Nabii Isa nilijua ni alama ya kiyama, nikajua Isa ananiita kwa ajili ya mimi kwenda kukutana na Mola wangu. Ile hofu ya mimi kwenda kukutana na Mola wangu, mwili wangu umepoteza madini, nywele nyeusi, weusi wa nywele ukapotea, ndio zimekuja mvi, kwa sababu najua siku hiyo ni siku ambayo hata watoto wadogo wataota na mvi siku hiyo. Ndio maana hivi dua Nabii Isa ikaleta maajabu. Ndugu zangu, tutosheke na haya ambayo tumezungumza. Hakuna alokuwa mkamilifu. Pahala popote nilipoteleza nisameheni. Alkamalu lillah, mkamilifu ni Allah. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma khad min ashari basharina ala nari rabbil alamin. Allahumma thabbitna qadamina ala surati rabbil alamin. Allahumma la tutina kitabina bishimalina wa rabbina wa ardina rabbil alamin. Allahumma inni as'aluka bismika al-murtafi alladhi tukramu bihi ma shi'ta min alayka wa tulim safi min abibika naqtubika shaytan min qulubina wa qubas min hawlak. Ya rabbi fa anta al-hannan wal manan al-qadim al-hisan ya dhal jalal wal ikram birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin wa billahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.